Ndugu zangu katika imani, ama baada ya utangulizi huu, napenda kuchukua fursa hii fupi ya dakika biidhnillahi taala kati ya 10 mpaka 15 kuweza kuwakumbusha na kuikumbusha nafsi yangu katika yale ambayo ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kukumbushana ndani yake kuna khairi kubwa, kama alivyosema Allah, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha, hakika ukumbusho unawanufaisha waumini. Ukumbusho wangu kwenu nyinyi na kwa nafsi yangu leo hii tutazungumzia kwa muda huu mchache juu ya jambo muhimu sana katika jamii yetu, nalo ni huruma, arrahma. Huruma, ndugu zangu katika imani, ni jambo muhimu sana katika jamii yetu. Ni sifa ambayo ni muhimu kupatikana katika jamii yetu. Sifa hii ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa hii ni sifa ya mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini sifa hii ni sifa ambayo Allah ametutaka tuwe nayo. Allah yeye Ar-Rahman Ar-Rahim, na hata kabla ya hivi punde tumeisema Ar-Rahman Ar-Rahim mara kadhaa katika suratu Al-Fatiha na katika Bismillah tumeisema Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Ni sifa ya huruma ya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na huruma yake ni pana sana kiasi ya kwamba kama si huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna ambaye angebaki salama katika ulimwengu huu. Tunamuasi Allah, tunafanya machafu mbalimbali, lakini Allah kwa huruma yake anatusamehe, kwa huruma yake Allah anatuacha, lakini anatusubiri wakati ule ambao utakuwa muwafaka ili kila mmoja amlipe kutokana na kile alichokitenda. Huruma hii ndiyo aliyompamba nayo Allah mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah amempamba kwa sifa ya huruma. Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Allah anasema amekujieni mtume anayetokana na nyinyi, mwenye pupa sana kwenu nyinyi, inamuuma sana lile ambalo linawapa shida na tabu nyinyi. Tena kwa waumini ni mwenye huruma na ni mpole. Bilmu'minina rauf, ni mpole, rahim, na mwenye huruma. Sifa hii ya huruma ametutaka Allah subhanahu wa ta'ala tujipambe nayo. Haina binadamu hana asili ya huruma, lakini kitu ambacho ametakiwa na Allah ajipambe na huruma. Amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardh yarhamkum man fis sama. Wale wenye huruma anawaonea huruma, anawahurumia. Arrahman, yule ambaye mwenye huruma zaidi. Irhamu, wahurumieni, man fil ard, waliomo katika ardhi. Yarhamkum man fi samaa, basi yule aliye mbinguni ambaye ni Allah atawahurumia nyinyi. Utaona hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam Tuwahurumie waliomo hapa ardhini ili tupate huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuwahurumia waliomo katika hii ardhi ni jambo ambalo ni pana, kuanzia wanyama, kuanzia binadamu, wanyama, mimea na kila kilichopo katika hii ardhi. Tunatakiwa tufanye huruma kwao. Baba zetu, wazazi wetu tuwahurumie. Wagonjwa tuwahurumie. Wanyonge, maskini, mayatima, wajane tuwahurumie. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie huruma kubwa sana ambayo yapasa hao wenye sifa hiyo hivi sasa tuwahurumie zaidi, kwa sababu tumefika katika hali mbaya sana. Nao si wengine ni wale wenye kufanya maasi. Hapana shaka ndugu zangu, kila mmoja anafahamu kwa kiwango gani dunia hivi sasa imevuka mipaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika ni hali inayosikitisha sana. Sasa katika huruma ambayo aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma huu ni kuwahurumia wale ambao wenye kufanya maasi kwa kuwalingania. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, Allahumma ihdi qaumi fa innahum la ya'lamun. E Mola wangu, waokoe waja wangu hawa, waongoze waja wangu hawa, waongoze watu wangu hawa. E Mola wangu, ihdi qaumi, waongoze watu wangu hawa, kwa sababu kwa hakika wao hawajui. Hawajui, ndio maana wameingia katika maasi, wamejisahau, wameghafilika. Ndugu zangu katika imani, leo kwa hakika ukiangalia dunia inasikitisha. Ushirikina, mauaji, riba, kamari ni vitu vya kawaida. Uzinzi ni vitu vya kawaida. Machafu mbalimbali ni mambo ya kawaida. Sasa kama hatukufanya huruma kwa hawa watu hawa ambao wameingia katika haya mabalaa ya maasi na mabalaa ya kumshirikisha Allah, mabalaa ya riba, mabalaa ya kamari, hatari yake ni kubwa sana. Hatari ya umma ni kubwa sana. Inafikia hii leo, ndugu zangu katika imani, mambo ya kidunia jinsi tulivyotanguliza na jinsi yalivyotushinda, ibada zetu tunazipanga kwa mujibu wa matukio ya dunia. Hili ni jambo la hatari sana. Leo hii kukiwa kuna mpira wa miguu, ukiweka muhadhara hakuna mtu, bali sala watu wanachelewa kwa sababu ya matukio ya mpira wa miguu. Leo hii riba jinsi ilivyoenea katika jamii, leo hii kamari jinsi ilivyoenea katika jamii, kiasi ya kwamba ni hali ya kuhuzunisha sana. Sasa tunatakiwa tuwekeze huruma, tuwekeze huruma, sifa hii ya huruma, ili tuiokoe umma. Umma upo katika hali mbaya mbaya sana. Kama tutanyamaza, ndugu zangu katika imani, kama tukufanya kazi ile alotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kazi ya da'wa, kazi ya kulingania umma, kwa hakika itafika wakati ibada zitapotea, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itapotea, hapatakuwa anayeabudiwa katika hii ardhi, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zama alivyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa vita vya Badri, akasema: ewe Allah, hawa waja wako hawa wanakwenda wanapigana ni wachache, waongoe, wape nguvu, wape ushindi, kwa sababu kama wakiangamia hawa hakuna mtu atakayekuabudu katika hii ardhi. Sisi swala hili la kuwahurumia wanaofanya maasi tulifanye ni jambo la kipaumbele hivi sasa. Tuweke program mbalimbali ya kuwatembelea, kuwaita, kuwakumbusha kule waliko, na kama tunavyofanya katika misikiti yetu hii. Allah walipe kila la kheri wasimamizi wa shughuli hizi za dawa, kwa sababu misikiti yetu hii Ni misikiti yenye kusimamia dawa, yenye kusimamia kuwaita watu katika khairi, kuwaondoa katika shari. Wa ila hao wanaolingania maovu ulimwenguni wamewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika uovu. Angalia leo hii katika mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, WhatsApp na mingine, angalia jinsi uovu uliozagaa huko ulivyoenea. Sisi kama tukinyamaza, ndugu zangu katika imani, tukawaachia hizo nyanja hizo, tutakuwa tunaumia sana na tumeikosea dini yetu. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam.
Unatazama An-Nisaa TV.